Mwema,
Haleluya.
Mwema, mwema,
Huyu Yesu ni mwema,
mwema, mwema,
anaweza, ni mwema, anatosha, mwema.
mwema,
Hey.
Mwema,
Huyu Baba ni mwema.
Mwema.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Cheza kwa Yesu taratibu, ukitafakari wema na ukuu wake. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Anaweza, ni mwema, anatosha, ni mwema, ainua ni mwema, abariki ni mwema, anaponya ni mwema, hauisha ni mwema. Huyu Yesu ni mwema, huyu Baba ni mwema, hey, ni mwema. Haleluya. Hey, hey, hey. Haleluya. Yesu ni mwema. Baba ni mwema. Oh, oh. Haleluya. Huyu Mungu ni mwema. Huyu Baba mwema. Huyu Yesu mwema. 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 Ni mwema. Haleluya, ni mwema.
Huyu Baba yu mwema. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Unaweza ukapiga shangwe na vigelegele mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Hey. Anastahili sifa. Yeye ni mwema juu ya maisha yetu. Yeye ni mwema juu ya kazi zetu. Yeye ni mwema juu ya uhai wetu. Yesu, maserafi makerubi wanakutukuza yeye Baba, maserafi makerubi wanakutukuza yeye Baba milele, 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 milele yote, milele. Wewe ni mwema Yesu, milele, milele yote, milele. Hakuna kama wewe Yesu, milele. Unatawala milele. Wewe ni Mungu wetu milele, milele. Haleluya. Unaweza ukadensi mbele za Bwana. Hey, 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 hey. Ni nani kama Yesu? Anastahili yeye, anastahili Jehova. Wewe ni mwema Jehova, wewe ni mwema Mfalme. Oh, milele, milele, milele yote, milele, milele, milele. Wewe ni mwema Yesu, milele, kwa uaminifu wako.
Ongeza makofi na vigelegele mbele za Bwana. Haleluya. Wewe ni mwema Jehova. Wewe ni mwema Mfalme. Wewe ni mwema Jemedari. Asante Yesu.
Mfalme mwema, mtakatifu, Bwana mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, ufalme mwema, mfalme mwema, takatifu, Bwana mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea Yesu, pokea Bwana, oh, mfalme mwema Yesu, mwaminifu kwetu, Bwana, Bwana wa majeshi, mweza yote, una nguvu Yesu, haushindwi Bwana. Pokea Yesu utukufu. Oh, twakupa, twakupa haleluya. Ewe Mungu umetukuka Bwana, tunakupa Yesu, twakupa heshima zote. Ewe Mungu ye, wewe Mungu umetukuka Bwana, tunakupa haleluya heshima. Ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, haleluya. Mwazimishe Yesu mahali ulipo. Haleluya, unastahili heshima na utukufu mtakatifu. Twakupa heshima na sifa zote Yesu. Haleluya Yesu. Hey. Oh, tunakupa heshima, ewe Mungu, ewe Mungu, Bwana tunakupa Yesu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Oh, tunaimba twakupa yeah. Oh, ewe Mungu, ewe Mungu,
Haleluya.
tukupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Yesu, hey, twakupa heshima, hey, na sifa
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako takatifu, wewe umetukuka mahali pote Bwana. Tunakupa heshima na utukufu kwa sababu wewe umetukuka Bwana. Hakuna aliye kama wewe mbinguni na duniani. Wewe Mungu unayetupenda upeo, Mungu unayetupa nafasi na kibali, tuko tena tayari kusikiza ujumbe wa neno lako katika mchana leo. Baba Mungu, ishie mahali pa juu palipoinuka. Tunasema asante kwa upendo wako maradufu katikati yetu Mungu. Tunasema asante kwa wana wako wa kike na wa kiume ambao umetupa nafasi tena tarehe 4 tunapoendelea na mwaka huu uliotupa kwa kibali chako Mungu. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuwepo hemani mwako. Asante kwa mwanamke huyu, asante kwa mwanaume huyu, asante kwa kijana wa kike na wa kiume, asante kwa watoto wetu, asante Bwana kwa uhai na uzima uliowekeza katikati yetu. Na sisi mchana leo tunalitukuza jina lako Bwana. Tunasema ni wewe tu peke yako unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe Mungu. Ndio maana katika wiki nzima tumesikizishwa maneno yaliyokatisha tamaa makazini kwetu, majumbani, marafiki, lamkini mioyo yetu imejeruhiwa, lakini kwa mchana leo unatupa neno la uzima inaweza kuganga mioyo yetu. Hii ni kuonesha upendo wa pekee katikati yetu Bwana. Sema nasi kupitia mtumwa na mtumishi wako uliyemwandaa, na Bwana Roho wako Mtakatifu akatawale katika ibada hii. Tunaketi chini tukisikia ujumbe kutoka kwako. Sisi Bwana tunakupenda na wewe unatupenda upeo Mungu. Katika jina takatifu lako Yesu Kristo Bwana tunakuomba wewe. Amen. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Praise. Viongozi tayari kusikia ujumbe wa Mungu, nimkaribishe mtumishi wa Mungu Baraka ambaye Mungu amempa neema leo kutuletea ujumbe kwa mchana wa leo. Karibu na watu wa Mungu, piga makofi wakati mtumishi wa Mungu anafika.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza niseme nimepewa heshima kubwa kwa baba yangu. Asante kwa nafasi, lakini asante pia kwa wazee wa kanisa na viongozi wote wa kanisa na kanisa kwa ujumla. Shauku yangu nilitamani niwe naendelea kusikiliza kutoka kwa baba. Sasa nimepewa nafasi hii, naona ni heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunampenda sana baba yetu. Mimi huwa natamani kila akija Morogoro nisikose. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina langu mimi ninaitwa Baraka Isa. Ninaitwa Baraka Isa, ni mzee wa kanisa FPCT Ebeneza Dumila Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana Morogoro. Lakini niko hapa kwetu Tanga, maana ni kwetu sasa sote. Niko hapa Tanga kwa muda, ninamtumikia Mungu, lakini pia ninatumikia wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa neema leo ikiwa ni wiki ya kwanza ya mwaka huu 2026 na Jumapili ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo neema kubwa na naamini Mungu anaenda kusema nasi kwa kile ambacho anakusudia ili tuweze kukipata na kiweze kututia nguvu na kutuongoza ndani ya mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kujifunza neno la Mungu linasema shahidi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Shahidi mwaminifu. Kama unaandika unaweza kuandika shahidi mwaminifu. Na shahidi ni nani? Shahidi ni nani? Katika tafsiri tu ya Kiswahili ya kawaida kila mmoja wetu anajua shahidi. Na kuna wakati ndugu yako au rafiki anaweza kawa ameshtakiwa, wewe pengine ulishawahi kuwa shahidi katika mahakama au kawa shahidi katika kundi. Inawezekana alikuwa anasemwa tofauti na vile wewe unavyojua, au alikuwa anasemwa sawa na vile wewe unavyojua. Kwa hiyo wewe ukasimama katika nafasi ya kueleza uzuri au ubaya unaomhusu huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ni kwamba shahidi ni mtu anayeeleza kwa uhakika ukweli au uongo. Bwana Yesu asifiwe. Anayeeleza kwa uhakika ukweli au uongo kuhusu mtu fulani au kuhusu jambo fulani. Sasa wapo mashahidi wa uongo, Lakini kuna mashahidi wa ukweli. Hao mashahidi wa ukweli au mashahidi waaminifu wanaosema kweli kuhusu jambo au kumuhusu mtu ndio tunaenda kuangalia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 24 mstari wa 47 hadi 49. Nitaomba nisaidie, watumishi wa Mungu watakuwa wakinisaidia kusoma pia. Luka sura ya 24 mstari wa 47 na 49. Nitaanza kwa kusoma. Neno la Mungu linasema na kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Naomba nitaanzia 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4 mstari wa 25 hadi 29. Yohana sura ya 4 mstari wa 25 hadi 29. Neno la Mungu linasema 25 hadi 29. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu waja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. Lakini hakuna aliyesema, unatafuta nini? Au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kujifunza kuhusu shahidi mwaminifu. Kabla tupite katika historia fupi ambayo naamini watu wengi pia tumekuwa tukiisoma, na nakumbuka Askofu Jumapili alitufundisha kwa habari ya Shekemu. Bwana Yesu asifiwe, kuhusu hilo eneo. Kwanza, taifa la Israeli katika historia tunayojua kwamba tangu kutoka Misri kuelekea katika nchi yao ya ahadi, walipofika katika wakati wa kuongozwa na Musa, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Musa kuwatoa Misri, Joshua naye akampokea Musa. Kulikuwa na ahadi ambazo Mungu alikuwa anasema na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maagizo ambayo Mungu alisema na Musa kwa habari kwamba watakapofika, kulikuwa na milima miwili, mlima wa Gerizimu na mlima Ebali. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo hilo eneo la Shekemu ndo lipo katikati ya hiyo milima miwili, kwamba ili waweze kukumbuka yale maagizo, ikiwa ni laana na baraka ambazo alikuwa akiwaeleza toka Misri, akagawa katika makundi mawili. Bwana Yesu asifiwe. Makabila 12, makabila 6 yakawa katika mlima Gerizimu na makabila mengine 6 yakawa katika mlima Ebali. Na mlima Gerizimu ulikuwa ni mlima unaitwa wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na mlima Ebali mlima wa laana. Maana yake na Walawi walikuwa katikati yao, wao wakawa wananena kuwakumbusha yale ambayo Mungu alisema nao kwamba ikiwa mtafanya hivi mtabarikiwa, ikiwa mtafanya hivi mtabarikiwa, ikiwa mtafanya hivi mtalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukawa na makabila ambayo yalikuwa katika mlima huo Gerizimu na makabila mengine yakawa katika mlima Ebali. Bwana Yesu asifiwe.
Nimekupitisha hapo ili nitakapofika mbele kidogo uweze kunielewa. Lakini tunaenda katika uongozi wa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani alipokea uongozi kutoka kwa baba yake, na baba yake Daudi alifanya matendo mema, alifanya mambo makubwa mpaka Mungu akamwahidi kwamba kupitia uzao wako ndipo atazaliwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sulemani baada ya kupokea, baada ya kuwa mfalme, Biblia inasema Sulemani alikuwa ni mtu mwenye hekima sana, lakini Sulemani akamkosea Mungu katika habari. Sulemani kama tunavyosoma alikuwa na wanawake 700, kwamba binti za kifalme. Kwa hiyo katika kuoa kwake akaoa na watu wa mataifa, kitu ambacho kilikuwa chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akachukia sana, akasema hata kama nilimwahidi baba yako kwamba mimi nitalitunza agano langu na nitatunza taifa langu na nitatunza watoto wangu, akasema ufalme wako nitaugawanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kupitia dhambi na kosa la Sulemani, Mungu akagawanya ufalme wa Waisraeli. Ndipo hapo wakatokea Waisraeli ambao walikuwa Israeli ya kaskazini, ikawa na makabila 10. Lakini kabila ambalo Mungu alilitunza, alimwambia Sulemani, nitaliweka kwa sababu nilishaweka ahadi na mtumishi wangu Daudi, likawa ni kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo likabaki kabila la Yuda na kabila la Benjamin, ambao hawa walikuwa ni ndugu wa karibu, ndio wakawa katika upande wa Yuda. Kwa ndio wakabaki, zikawa nchi mbili, kukawa na nchi ya Yuda na nchi ya Israeli ya kaskazini. Na ukiangalia ramani pale unaiona kwamba Israeli ikabaki juu, ikawa kaskazini, na Yuda ikawa ilikuwa kusini, ambapo kabila la Benjamin lilikuwa katika mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu atusaidie. Sijui tunaenda pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunataka tuangalie hayo makabila mawili mpaka tufike sehemu fulani tuje tuelewe na sababu ilikuwa ni nini. Kwa hiyo baada ya hayo, baada ya kuwepo kwa Israeli ya kaskazini ambayo ilikuwa inaongozwa na Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa ni mtu shujaa wa vita, lakini akawa amekimbia baada ya kusikia kwamba Sulemani amekufa, akarudi. Lakini Rehoboamu yeye akawa ni mfalme wa Yuda, ambayo ilikuwa ni Yuda na Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Rehoboamu akawa ni mfalme wa nchi ambayo ilikuwa na hayo makabila mawili, na Yeroboamu akawa ni mfalme wa Israeli ile yenye makabila 10 ambayo Mungu aligawa ule ufalme baada ya mfalme Sulemani kumkosa Mungu. Lakini hii Israeli ya kaskazini na Israeli na Yuda wakawa ni maadui. Hawa ni ndugu wa baba mmoja ambaye ni nani? Yakobo. Lakini wakawa maadui. Na baada ya miaka kwenda hadi ukisoma hadi katika miaka ya 720 kabla ya Kristo, akatokea mfalme katika Israeli ya kaskazini aliyekuwa anaitwa mfalme Omri, ambaye huyu katika ufalme wake akaja watu wake wakakamatwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Walikamatwa mateka na ambao kwa sasa tunaita Syria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walivyokamatwa mateka wakapelekwa utumwani. Lakini baada ya kupelekwa utumwani, yule ikaonekana hii nchi yao ni nchi ambayo ilikuwa inamtegemea Mungu. Lakini mfalme yule ili wale watu waliowachukua mateka wasirudi kwenye nchi yao, akachukua watu wa mataifa mengine akawapeleka pale Israeli, ambayo hiyo Israeli ya kaskazini mji mkuu wake unaitwa Samaria. Ilikuwaje Samaria? Unaweza ukasoma, labda nikutajie, ukisoma katika habari ya kugawanyika kwa Israeli, Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza, ukisoma hapo unaweza ukapata historia hiyo. Na Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa 9 utaona namna ambayo hawa Waisraeli walichukuliwa mateka. Kwa hiyo baada ya hapo wakamkosea Mungu, lakini miaka kadri ilivyokuwa ikiendelea, hawa Waisraeli, haya makabila 10 walijua agano na Mungu wao. Kwa hiyo katika kumkosa Mungu, Bado walitambua na mlima ambao walikuwa wanaabudu ulikuwa ni huu mlima ambao Musa alisema na Mungu, mlima Gerizimu, mlima wa baraka. Wakati huo taifa la Yuda lenyewe lilikuwa linaabudu Yerusalemu, ambalo ndo lile hekalu la Sulemani alilofanya nini? Alilolijenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekupitisha huko ili tuweze kufika kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo wakati Yesu anakuja, alipomkutana na huyu mwanamke Msamaria, ndio unaweza ukaona maneno ambayo mwanamke Msamaria alikuwa akisema na Yesu kwamba sisi tumeelekezwa tangu na mababu zetu kwamba inabidi tuabudu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ngoja tupitie tena sasa Yohana hii sura ya 4 ile ile mstari wa 20 inasema hivi: baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Yesu alizaliwa katika kabila la Yuda. Kwa hata Yesu akamwambia huyu mwanamke kwamba sisi Wayahudi tunaabudu tunachokijua, tunaabudu katika hekalu la Yerusalemu, lakini ninyi mnaabudu msichokijua. Bwana Yesu atusaidie. Lakini lengo la Yesu kuja lilikuwa ni nini? Lakini hapa mbele anawaambia hivi, lakini sasa saa inakuja, Bwana Yesu asifiwe, ambapo hakuna Wayahudi watakaosema kwamba sisi tunapoabudu ndo sehemu sahihi, au nyie wa Samaria mkasema katika mlima huu ndo mahali sahihi, bali tutamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke alishika sheria kwamba yeye alishaambiwa kuna mlima wa baraka, mlima Gerizimu ambao walikuwa wanauheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu wakati anasema naye akamwambia kwamba unaabudu usichokijua, na tutakuja kuona, ndio maana unakuja kuona Yesu wakati anawaambia wanafunzi wake kwamba baada ya Roho Mtakatifu kushuka mkisha vikwa uweza, kwamba mtaanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alikuja kama mpatanishi wa Wayahudi na Wasamaria. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuanzia hapo na mataifa mengine waweze kutazama kwa Wayahudi na Wasamaria. Kwa nini? Ikiwa Yesu angeanza kudili na watu wa mataifa bila hawa Wayahudi na Wasamaria kupatana, kusingekuwa na ushuhuda kwa mataifa. Pengine ingekuwa ni ngumu kwa mataifa kuamini, kwa sababu wao wenyewe walikuwa tayari wamefanya nini? Wamegawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekupitisha hapo ili turudi kwa huyu mwanamke. Somo letu ni shahidi mwaminifu. Tujaribu kuangalia huyu mwanamke. Mstari wa 27, mstari wa 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yu aja Masihi aitwaye Kristo, na atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Mwanamke akamwambia, mimi ninajua. Alikuwa hajui kwamba naongea na Yesu. Akasema, ninajua yu aja Masihi na atakapokuja atatufunulia mambo yote. Maana yake kwamba huyo Masihi waliyekuwa mnamtegemea, ukiangalia huku juu Yesu alikuwa ameshamwambia mahali pa kuabudu na usahihi wa kuabudu. Kwa hiyo mwanamke akasema, mimi unayoniambia hayo siyajui, ninayemsubiria ni Masihi ambaye atakata huu ugomvi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia hivi, Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tujifunze kwa huyu mwanamke. Nenda mstari wa 29. Mwanamke huyu huyu akatoka akakimbia akaenda kuambia watu, lakini angalia kitu alichokifanya. Anawaambia hivi, njoni, mstari wa 29 sura hiyo hiyo, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo?
Yesu huku juu yeye anaongea na Yesu na Yesu ameshamhakikishia unayeongea naye mimi ndo Kristo. Lakini mwanamke anarudi kuwauliza watu wengine tena, kwa sababu yeye ndiye aliyeongea na Yesu na Yesu amemwambia unayeongea naye mimi ndo Masihi, mimi ndo Kristo. Halafu yeye wakati anaenda sasa kutoa ushahidi wa kile alichokiona, anawaambia njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunajifunza kwamba pamoja na kwamba huyu mwanamke alienda kutoa ushahidi kuhusu Yesu alivyomwambia mambo yake yote, lakini kuna kitu hapa kuna kitu alienda tofauti, kwamba ameshahakikishiwa na Yesu mwenyewe, lakini wakati anarudi kuambia watu, anawauliza na wao kwamba hebu njoni mtazame huyu mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Hivi inawezekana huyu kweli ndo Kristo? Kwa nini anawauliza inawezekana ndo Kristo wakati Kristo mwenyewe ameshamhakikishia kwamba mimi unayesema naye ndiye Kristo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana, kwamba Msamaria huyu alikuwa ni shahidi wa yale ambayo aliyapata, yale ambayo ameelezwa na Yesu kuhusu maisha yake, kuhusu Yesu ni mtu wa namna gani, kwamba Yesu ni mtu anayeweza kueleza mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Hata ambayo umeyasahau yeye anaweza kuyaeleza. Tunakumbuka baba alitufundisha mwaka mpya tarehe 1 ile kwamba Danieli naye aliweza kufumbua ndoto ambayo hata mfalme alikuwa ameisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi kwamba kuna mambo ambayo yanaweza yakawa magumu kwetu na mengine mpaka tumesha yakatia tamaa, lakini Yesu ni mtu alikuwa alimkumbusha Msamaria hata yale mambo yote ambayo Msamaria alikuwa anayafanya, na pengine hata Msamaria alikuwa amesahau kwamba amewahi kuwa na wanaume wangapi, lakini Yesu akamwambia. Bwana Yesu atusaidie. Sasa katika Luka ile 24 tuliyosoma, 24, 47, 49, Yesu anawaambia kwamba baada ya Yesu kufufuka, anawaambia kwamba ninyi ndio mtakuwa mashahidi wa mambo haya. Bwana Yesu atusaidie. Yesu wakati yupo na wanafunzi mpaka anakuja kufa, anafufuka, wanafunzi baadhi walikuwa wameshasahau. Lakini huku Yesu wakati anaondoka, neno ambalo tunalitazama hapa kwamba Yesu aliwapa assignment, aliwapa kazi ya kufanya. Bwana Yesu atusaidie kwamba ninyi ndio mtakuwa mashahidi wa mambo yote niliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe umekuwa shahidi wa mambo ya Yesu? Umeokoka? Ndio. Bwana Yesu atusaidie. Umeokoka, umemjua Yesu. Je, umekuwa shahidi kwa namna gani? Umekuwa shahidi mwaminifu kwa watu wengine? Sasa je, wewe umekuwa shahidi mwaminifu wa Kristo? Kwa sababu inatakiwa kwanza matendo yako inatakiwa yawahubiri watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndo kitu namba moja. Ikiwa matendo unayoyatenda ni sawa na matendo ya watu wa mataifa, hakuna namna yoyote ambayo utawaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Lazima matendo yako kwanza, kabla hata hujamwambia Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Sawa, anaokoa, lakini matendo yako na matendo yao kama yapo sawa, hakuna namna ambayo utawashuhudia. Kuna watu hata ni kweli sasa hivi ni tuseme ni dijitali. Kuna mtu hata pale anapokaa akisema kutoka Biblia anaweza akawa nayo, ila kutoka nayo kwamba ameishika mkononi, kwake ni vigumu. Ni kwa nini ni vigumu? Kwa sababu wale anaohusiana nao majirani, yale wanayoyasema, yani yale wanayoyafanya na yeye yanafanana. Sasa anajaribu kuangalia hapa, ndugu yangu Frank au Juma akiniona nimeshika Biblia nitamwambia naenda wapi, na nikimwambia naenda kanisani, mbona ninayoyafanya na anayofanya yeye yanafanana, utofauti wetu uko wapi? Kwa mtu anaona aibu tu. Na mwingine anaweza akawa na Biblia moja akaiweka kwenye begi moja kubwa. Bwana Yesu asifiwe, ili tu isionekane kwamba ameshika Biblia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninachojaribu kusema ni kwamba shahidi mwaminifu Kwamba lazima uwe shahidi mwaminifu wa Yesu. Eleza matendo ya Yesu ambayo ameyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Eleza namna Yesu alivyokuokoa. Eleza namna Yesu alivyokuponya kwa watu. Bwana Yesu atusaidie. Lazima uwaeleze watu habari za Yesu. Hii ndiyo assignment, ndiyo kazi ambayo tumepewa. Ikiwa wewe unafanya kazi katika ofisi fulani, ujue kwamba umepelekwa pale na Yesu kwa ajili ya kuwa mtumishi, kwa ajili ya kueleza habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa pengine TRA, unaweza ukawa ni mfanyabiashara sokoni, unaweza ukawa ni dereva, lakini unamwelezaje Yesu katika mazingira hayo uliopo? Bwana Yesu atusaidie. Maana Biblia haijasema kwamba wazee wa kanisa, mashemasi, waimbaji watakuwa mashahidi wa mambo haya. Hapana, Biblia imeeleza kwamba tutakuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kila mmoja wetu ahakikishe kwamba pale alipo katika utumishi wake, kila aliyeokoka, kila aliyemjua Yesu anayo neema ya kueleza watu habari za Yesu. Haleluya. Anayo neema, kila mmoja wetu anayo neema. Bwana Yesu atusaidie. Kila mmoja wetu anayo neema. Kwa hiyo lazima kila mmoja akae katika nafasi ya kueleza Yesu. Isipite siku, inaweza ikapita labda ukiwa katika mazingira fulani, lakini yule unayefanya naye kazi ofisini, hebu mueleze habari za Yesu. Kuna jana ilikuwa kuna nadhani siku hizi tuna magrupu ya WhatsApp. Tuna grupu letu fulani la kazini, watu fulani wakawa wanamsema mtu mmoja hivi ambaye ni kiongozi. Huyo kiongozi alikuwa amepoteza vitu. Sasa wakawa wanasemaje? Yaani kwa namna alivyo yule kiongozi, bora vipotee tu, na mimi hata nikivipata siwezi hata kumpelekea. Bwana Yesu atusaidie sana, kwamba siwezi hata kumpelekea. Na mimi nikajaribu kuwakumbusha, nikawaandikia pale, nikajaribu kuwakumbusha neno la Mungu linavyosema kwamba usilipe ubaya kwa ubaya, bali ulipe ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba na mtu anayekutendea ubaya, wewe ukimtendea wema, maana yake ni kama unampalia makaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anayepigana kwanza, na ndio maana hata watumishi wa Mungu au hata ni vibaya sana kupigwa, bora upigwe ngumi na mwanadamu kuliko kupigwa na Mungu. Si kweli watu wa Mungu? Kwa sababu pigo la Mungu, kwa hiyo bora hicho kisasi, bora wewe umwachie Mungu ndo apigane naye huyo mtu, kwa sababu kipigo atakachokipata ni kikubwa kuliko ambacho wewe ungempiga. Si kweli watu wa Mungu? Mungu ni Mungu wa rehema, lakini nyakati ambazo Mungu anaingia kama Mungu wa vita, anapigana kweli kweli, na kipigo unachokipata ni kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wameokoka kwa kupata kipigo kikubwa, na mojawapo ukisoma Sauli pia ambaye ni Paulo, alitesa watu lakini naye alikipata. Kwa hiyo wewe huna haja ya kumchukia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nimejaribu kutoa mfano huo kwamba mtu amezungumza katika mazingira hayo, wewe unamwelezaje sasa utofauti wa kile anachokisema? Lazima umweleze kwamba hapana, Yesu ana upendo, Yesu hayuko hivi. Wewe kwa sababu ni mtu wa Mungu unatakiwa utende wema, umlipe mtu wema kwa ule ubaya anaoutenda. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima kila mmoja wetu awe shahidi mwaminifu. Kwa kuwa tumeokoka, lazima kila mmoja wetu awe shahidi mwaminifu. Tuangalie kwa ufupi sifa za shahidi mwaminifu. Sifa za shahidi mwaminifu. Jambo la kwanza, shahidi mwaminifu lazima atoke Yerusalemu kwenda Uyahudi, Samaria na mwisho wa nchi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Kwamba lazima atoke Yerusalemu kwenda Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Neno la Mungu linasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa nini tunasema lazima utoke Yerusalemu? Ukisha kuokoka, mtumishi wa Mungu, sisi wote hapa tumeokoka. Lakini ukisha siku ambayo umeokoka, umeongeza kazi nyingine ya kutoka hapa ulipo kwenda maeneo mbalimbali kueleza watu habari za Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Yesu aliwaambia hawa wanafunzi kwanza watoke pale, kwa sababu walikuwa wakati wanapokea nguvu ya Roho Mtakatifu walikuwa Yerusalemu. Kwa anawaambia mtaanzia hapa Yerusalemu, mtaenda Samaria, mtaenda Uyahudi na hata maeneo mengine ulimwenguni. Kama tulivyoona nyuma kwamba ukiangalia lengo kubwa la Yesu pia, Yesu alikuja pia kama mpatanishi wa haya makabila ambayo kulikuwa na ugomvi, ni mahali gani sahihi pa kuabudia. Kwa hiyo anajaribu kuambia, lakini sasa angalia, anasema mkisha kupokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kupokea nguvu ndio jambo la kwanza natakiwa uwe na uhakika nalo, kwa sababu ikiwa utaenda kushuhudia tu, lazima pia hekima itumike, kama ambavyo tunaomba kwamba Mungu aachilie kwetu roho ya hekima, roho ya ufunuo. Lazima kwa ukiwa na nguvu, unakumbuka wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwaagiza watu 70, kwa akaagiza wawili wawili, kwa aliwaagiza maeneo 35, si kweli? 70 gawanya kwa 2. Wakaenda kushuhudia. Wakati wanarudi sasa, wakaanza kila mmoja anaeleza kwamba kule tumeenda Bwana, mambo yameenda vizuri. Kila mmoja anajisifia mambo yameenda vizuri. Lakini Yesu akajaribu kuwakumbusha kwamba wanapaswa kufurahi kwa sababu majina yao yameandikwa wapi? Mbinguni. Kwa jambo la kwanza tunalopaswa kutazama ni kwamba uwe na nguvu itakayokusaidia pia kwenda kuwashuhudia watu wengine habari za Yesu. Kwa sababu hata hapa Yesu anawaambia mkisha kupokea nguvu, mkisha kupokea Roho Mtakatifu. Lakini hata katika Luka ile, Yesu wakati anasema mara ya mwisho na wale wanafunzi aliokutana nao, anawaambia mtavikwa, ile Luka 24 mstari wa 49 pale, kwamba mtavikwa nguvu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ni muhimu sana ili uweze kuwa shahidi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu. Petro, tunakumbuka wakati wanataka kumkamata Yesu, Petro alichukua upanga akakata mtu sikio. Petro alikuwa hajapokea neema ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Petro alikuwa anaenda maana na naamini Petro pamoja na kwamba alikuwa ni mtu mwenye nguvu pia. Yaani hakuwa mtu wa, kwa sababu mpaka unaenda kumkata mtu, hata kama upo na Yesu lazima na wewe unajiamini kwamba wakati namkata, ikiwa mambo yatabadilika na mimi nitakuwa tayari kupambana naye. Lakini baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, angalia ile Matendo ya Mitume sura, ukisoma sura ya pili pale, wakati watu wanaanza kueleza kwamba hawa wamelewa, angalia vitu alivyovifanya Petro, angalia kazi aliyoifanya Petro, kwamba mpaka wakaokoka watu zaidi ya 3,000. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu ya nguvu iliyokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro alikuwa shahidi mwaminifu wa Yesu, japokuwa wakati kabla hajawa na nguvu, Petro aliulizwa kwamba mbona wewe hata unavyoongea unafanana na Yesu? Petro anawaambia, hayajaandikwa, lakini nahisi alikuwa anawaambia hivi, mmewahi kuniona mimi na Yesu? Anajaribu kutengeneza mazingira mazuri ambayo hakuna namna yote wanaweza kumfananisha, kwa sababu bado alikuwa hana nguvu. Lakini baada ya kuwa na nguvu alisimama kwa ujasiri mbele ya makuhani walikuwa wanaogopwa, kwa sababu ikiwa asingekuwa na ujasiri angekuwa na hofu kwamba hapa nikianza kueleza mambo ya Yesu, hawa watu watanikamata hao na mimi nitafungwa. Eneza habari humu Duniani popote panapo roho ya huzuni, ndimi za Wakristo zitangaze sasa, yupo mfariji, yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Eneza habari humu duniani, yupo mfariji. Haleluya! Eneza habari. Bwana Yesu atusaidie. Lakini wakati unaeneza habari, kumbuka kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumesema hivi, unaweza kueneza habari za Yesu kwa matendo yako, kwa kutembea kwako, kwa muonekano wako. Yaani mtu anaweza tu yani kuona vile ulivyo akaja. Nadhani wengi tunashuhuda tu. Kuna mtu yani vile anavyokuona hata kabla hujamwambia Yesu anaweza, anaona mbona wewe kila ukikosewa majibu unayoyatoa mbona ni tofauti na yale anayoyatoa yeye. Yaani kuna na ni shuhuda wengi wetu kwamba mtu anaweza kakusema vibaya kabisa mbele ya yule mtu, halafu vile unavyomjibu anarudi pembeni baadaye kukuuliza kwamba hivi wewe kwani imekuwaje? Yaani vile alivyofanya ningekuwa mimi pale tungemalizana. Hilo tu tayari kuna picha fulani aliona yeye na wewe mko tofauti. Kwa hiyo swali atakaloliongeza hapo kwamba nawezaje kuwa kama yeye? Hiyo hatua ya kuanza nawezaje kuwa kama yeye tayari ni hatua ambayo wewe imeshakupunguzia mzigo hata wa kumweleza mambo mengi. Itakuwa rahisi kwake yeye kukuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eleza habari za Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la pili, ufahamu vema unayemtolea ushahidi. Ili hapa ujue mazingira haya, jaribu kuyawaza katika mazingira ya kawaida tu. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 14. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 7 hadi 14. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi iliyoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakrene na Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Twende 54. 7:54. Hapo hapo Matendo ya Mitume 7 mstari wa 54 hadi wa 60. Basi waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala, na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Ukisoma hii Matendo ya Mitume sura ya 6 na hii sura ya 7 unamuona Stefano. Tumesema kwamba umfahamu vema Unayemtolea ushahidi. Ndugu yangu, kama uliwahi kuwa shahidi, na inawezekana una mifano, mtu akifungwa au mtu akiwa na kesi mahakamani, wewe ukakubali kwamba wewe ndo shahidi, wewe na wewe katika mazingira yale, na wewe uko mahakamani, ushahidi wowote unaoweza kutoa wa uongo, na wewe tayari unawajibika kwa ule ushahidi wa uongo uliofanya nini, ulioutoa. Kwa hiyo ikiwa utatoa ushahidi wa uongo, lazima ufungwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaleta mazingira ya wewe kufungwa kwa sababu unaeleza vitu tofauti na vile ambavyo ni uhalisia au ukweli kumuhusu huyo mtu. Kumbe ili usije ukajidanganya hata siku moja, wewe mtu habari zake unasikia tu kwamba Baraka alifanya jambo fulani, ukasema mimi nitakuwa shahidi wake. Uwe na uhakika kwamba hayo yanayosemwa unayajua, unajua ukweli, kwa sababu ukienda tu kama hujui hizo habari lazima utawajibika. Kwa hiyo tunasema hivi, ili uwe shahidi mwaminifu lazima umfahamu vema unayemtolea ushahidi. Ili uwe shahidi wa Yesu kwa mataifa, lazima Yesu umfahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Umfahamu vema Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Utamfahamu vipi Yesu? Lazima uhudhurie ibada, lazima usome neno la Mungu, lazima uwe mtu wa maombi ili uweze kujua huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa sababu ikiwa haumjui vizuri huyu Yesu, lazima hutakuwa na uhakika wa yale utakayokuwa unazungumza, na utaeleza mambo mengine ambayo hata hayamuhusu huyu Yesu. Kwa hiyo haitakuwa rahisi kuwaleta watu kwa Yesu. Ndio maana tunasema kwamba lazima tuwe tunasoma neno la Mungu, ili neno la Mungu ndo liwe chakula chetu cha kuwapa watu wengine. Kwa sababu kama hujashiba hakuna namna ambayo utawashibisha watu wengine. Kwa ili uweze kuwashibisha watu neno la Mungu, lazima na wewe uwe na neno la Mungu ndani yako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa lazima umfahamu vema unayemtolea ushahidi. Jambo la tatu, uwe na uhakika naye. Hii tumekwisha soma Yohana sura ya 4 mstari wa 29, yule Msamaria. Jambo la tatu kwamba lazima uwe na uhakika naye. Msamaria tunamuona kwamba yani kakutana na Yesu, yeye Msamaria na Yesu hapo. Lakini wakati anaenda kuwaeleza watu habari za Yesu, anawauliza na wao kwamba hivi inawezekana ndo yule Yesu tunayemsubiria? Wakati yeye ndo ilitakiwa awape taarifa kwamba jamani, nimemwona Masihi, nimemwona Kristo. Lakini huku na yeye anawauliza kwamba nimemwona mtu kanieleza habari zake, hivi ndo yule aliye nani, ndo yule tunayemsubiri kweli? Kwa lazima uwe na uhakika. Bwana Yesu atusaidie. Usiwe na mashaka na huyu Yesu, kwa sababu mambo ambayo ameyafanya kwako, aliyoyafanya kwa watu wengine umeyaona. Lazima uwe na uhakika naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na uhakika naye. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuwa shahidi mwaminifu, kuwa shahidi tu ni kweli itakusaidia kwamba utakuwa shahidi kwa mataifa kwa habari za Yesu, lakini kuna kitu lazima ukiongeze, uweke uaminifu katika ushahidi unaoufanya. Bwana Yesu atusaidie. Unakuwaje mwaminifu? Waeleze watu kupitia kuimba, kupitia kuwaeleza watu habari za Yesu. Sio mpaka uwe mwinjilisti, maana hili nalo ni tatizo ambalo wakati mwingine tunasahau. Tunaposikia kuna wainjilisti, mwinjilisti fulani na fulani kanisani, yani kuna watu wengi tunasogea nyuma, tunasema hiyo habari ya watu kuja kwa Yesu ni ya wainjilisti, sisi haituhusu. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sio kweli. Tukienda kwenye mikutano mbalimbali, unasema mwinjilisti fulani, hakuna. Huyo yupo katika nafasi hiyo, lakini wewe hiyo kazi ni ya kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu sio ya mwinjilisti peke yake. Kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu sio ya mzee wa kanisa. Kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu sio ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitambua kwamba tunapaswa kuwa mashahidi waaminifu, tutafanya kazi kubwa ndani ya Tanga, ndani ya Tanzania Na hata nchi nyingine. Bwana Yesu atusaidie. Haiwezekani, lazima watu wa Mungu. Yaani kuna wakati kwa jirani yako ambaye ni wale wenzetu wale, mtoto wake au hata sio Muislamu, akawa jirani yako tu wa dini nyingine au hata wa dini yako, mwanaye anaumwa, swala la kumwombea halihitaji mzee wa kanisa, wala swala la kumwombea halihitaji mchungaji wala shemasi au nani. Hilo swala ni la kwako kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kabla hujaenda kumuita mzee wa kanisa au mchungaji, weka mikono juu ya yule mtoto, omba. Alafu ngoja nisaidie kitu kimoja, sio kujivuna, lakini inaweza kusaidia kwako utajisikiaje? Yaani mtoto wa jirani yako ameumwa, umeweka mikono juu yake amepona, ule mtaa lazima wewe utapata lazima ni kweli, lazima kwanza, hata unaweza kama umeishiwa chumvi na vitu gani, lakini yeye mwenyewe atakuwa anavileta tu kama shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza wewe kwanza. Kwa nini? Wakati mwingine mchungaji au mzee wa kanisa anaweza akawa siku hiyo amefanya kazi kubwa, au wakati huo unampigia yuko na usafiri huko anawahudumia watu, alafu tena unataka atoke kule aje hapo, wakati wewe upo. Wewe unafanya nini? Wewe si umeokoka? Na Biblia imesema mtaweka, haijasema mchungaji au mwinjilisti ataweka mikono, imesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ni ya kwetu sote, sio ya mtu, haijatengwa kwa ajili ya mtu fulani, ni ya kwetu sote. Sasa hizo bonus nyingine za kimwili zichukue basi. Hivi kwani zinapotangazwa tenda za ujenzi wa barabara, mainjinia si wanakimbizana ili wachukue tenda? Sasa wewe tenda ya Yesu unaiachaje wakati wewe upo ndani ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu akiumwa, hiyo tenda ni ya Yesu ya kumponya, si sawa? Lakini Yesu hawezi akaja akatoka mbinguni akaja kumponya. Amekuachia wewe nguvu ili uweze kutenda kazi zake, si sawa watu wa Mungu? Kwa lazima kila mmoja awe na hakikisho la Roho Mtakatifu, awe na hakikisho la nguvu ndani yake ili aweze kuwahubiria watu, aweze kutenda. Yesu anasema hivi, mtafanya hata zaidi ya yale niliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumponya mtu Yesu anaweza kashindwa? Hapana. Sasa Yesu hawezi kushindwa, ila ukishindwa wewe sasa ndo umesababisha Yesu kwenye ile nafasi yake, wewe upo lakini Yesu umemtoa, hayupo. Kwa hiyo ukishindwa wewe, yani unajaribu kuwaeleza wale watu pale, mbona mama fulani tunamwona kila siku tukienda kwenye biashara, yeye anasema naenda kwenye kwaya, naenda kwenye maombi, mbona hebu tumuite yule, labda anaweza katusaidia. Na wewe ukiitwa unatoa ratiba nyingine, pengine unaweza hata ukadanganya ili tu usiende kuaibika. Lakini kumbuka hiyo ni tenda. Yaani ukifika pale weka mikono juu ya. Niwaambie watumishi wa Mungu, hasa dada zangu na mama zangu, nyie ndo watu ambao mpo karibu tuseme na watoto. Nimezungumzia watoto lakini wapo na watu wazima. Nimezungumzia kwa habari ya watoto kwa ugonjwa na mambo mengine, kwa sababu mpo karibu na watoto. Mtoto anapopata changamoto ya kiafya, kabla hata hujahitaji msaada kwa watumishi wa Mungu, anza wewe, tamka neno kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtoto huyo kwanza ni lango lako. Wewe ndiye una uchungu mkubwa na unaweza ukamwombea kwa namna tofauti na yule mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, wewe ni shahidi mwaminifu? Kwa lazima kila mmoja ujiulize, ni shahidi mwaminifu? Pale ulipo ni watu wangapi wanajua kwamba umeokoka? Yaani upo kazini pale, hata bosi wako anajua kwamba umeokoka. Marafiki zako unaotembea nao au watu wako wa karibu wanajua kwamba wewe umeokoka? Kama hawajui, upo kwa ajili ya nini? Unafanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hilo ni swali ambalo huu mwaka 2026 pamoja na mambo mengine yote tunayoyafanya, kila mmoja awe na hakikisho ndani ya moyo wake Kwamba Yesu yupo ndani yake na watu wanajua kwamba yeye anaye Yesu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni raha sana jamani kuwa na Yesu. Ni raha sana. Ukiwa na Yesu unapata heshima kubwa. Hata mimi binafsi nimeona, yani ukiwa na Yesu, I say, yani ukiwa na Yesu ni raha kubwa sana. Kuna vitu vingi ambavyo, yani kuna vitu ambavyo mpaka unawaza, na vingine vikitokea unawaacha, unasema ngoja nikae pembeni sasa ili wajue kwamba mimi nina Yesu. Watakufuata tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati watu wanaumwa au umekuwa mashahidi ambao shuleni pengine mtu kamatwa labda na mapepo sio nani, utasikia mwite kiongozi yule fulani. Kwa hata kazini kuna wakati mtu, kuna mwingine unakuta anaumwa sio kifafa, wanajua kabisa yupo fulani, hebu mwiteni Baraka kabla hatujaenda hospitali, kwa sababu wanajua unaenda pale unaomba mambo yanatulia, ili na wao waende hospitali. Kwa nini? Kwa amani. Kwa lazima wewe ufanye kazi, ndugu zangu, fanya kazi pale ulipo. Yani kitu ambacho hutakiwi kukiacha huu mwaka, hakikisha kama ni dukani, kama ni biashara, kama ni ofisini, yale ndugu zako na marafiki zako wajue kwamba wewe unaye Yesu. Wakijua tu hilo, kutakuwa na utofauti mkubwa na miaka mingine ambayo umekuwepo. Niombe usimame. Asante Yesu. Niombe praise and worship waweze kuja. Lazima uwe na hakikisho la huyu Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na hakikisho la Yesu. Yesu akiwa ndani yako, mpendwa, kazi zetu, huduma zetu zitaenda vizuri. Ikiwa utakuwa unaimba hauna Yesu ndani yako, haitakusaidia. Ikiwa utakuwa ni mtumishi sehemu fulani hauna Yesu ndani yako, watakuonea sana. Lakini Yesu akiwa ndani yako, watakuheshimu, watakuheshimu, watakuheshimu. Kwa lazima uweke hakikisho la Yesu ndani yako na uwe shahidi mwaminifu. Karibuni. Mzee wa kanisa, karibu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu.
oh, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine. Haleluya. Hebu tafakari vile ambavyo mtumishi wa Mungu amesema na Roho wa Mungu amesema juu yako, vile ambavyo Bwana amekutetea na kukuhudumia katika mchana wa leo. Tumeambiwa kwa habari ya ushahidi mwaminifu. Katika swali ambalo limeulizwa katika mwaka uliopita, umefanya mara ngapi? Umekuwa shahidi mara ngapi katika maisha yako? Je, majirani zako wanafahamu nini kuhusu wokovu? Wewe binafsi na wewe mwenyewe umekuwa shahidi mwaminifu kiasi gani? Mwaka huu una mpango gani? Kwa hiyo jitafakari binafsi kabla hatujaendelea. Mwambie Mungu asante kwa mwaka uliopita sijawa shahidi mwaminifu.
Lakini ujumbe huu umekuja makusudi mwaka huu ili ukabadilishe kitu katika maisha yangu. Mwaka huu natamani nikawe shahidi mwaminifu 2026, nikafanye kitu cha tofauti katika maisha yangu. Na Bwana atakusaidia katika hayo, na baadaye nitamkaribisha mtumishi wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa mchana wa leo. Tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe ambao umetuleta makusudi kwa ajili ya sisi Bwana. Swali lililoulizwa kwetu, je, sisi ni mashahidi waaminifu? Mungu, niko mbele zako Bwana, tusaidie kwa mwaka huu 2026 tukawe mashahidi waaminifu. Na Bwana, ujumbe huu ukaendelee kupenya ndani yetu. Sio ujumbe wa kawaida Bwana. Inawezekana mwaka jana na mwaka 2024 na miaka iliyopita tumesuasua Bwana, hatujawakuwa mashahidi waaminifu katika kutangaza habari zako. Mwaka huu Mungu, tupe neema mpya katika jina lako Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Praise. Naomba uketi. Naomba uketi tafadhali. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Baraka Isa, mzee wa kanisa, kwa ujumbe mzuri kwa makusudi. Mwaka wa 2026 kwa kweli tumeanza kwa nguvu isiyo ya kawaida katika maisha yetu. Nitumie fursa hii kukaribisha mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu anapohitimisha na kutuombea baraka tunapotawanyika. Ongeza tena makofi kwa Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame na usisahau ujumbe huu. Usisahau ujumbe huu unaendelea kutuweka kwenye yale makusudi ambayo tumeyakusudia. Unaweza ukainua mkono wako juu namna hiyo ukaweka kifuani, niombe baraka ninapoahirisha ibada hii mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu ishie mahali pa juu palipotukuka. Umetueleza juu ya taifa la Israeli, juu ya upande wa Samaria na juu ya upande wa Yuda, jinsi ambavyo waligawanyika, na juu ya milima ile ya Gerizim pamoja na mlima ule Ebali, mlima wa baraka na mlima wa laana. Na mwanamke yule Msamaria alikuwa katikati pale akikumbuka mambo yale, akatoka akawaambia watu jinsi ambavyo Yesu amemwambia, akiwauliza watu, je, yamkini huyo akawa ni nabii? Mtumishi wako ametufundisha hapa nabii, mtu shuhuda wa kweli na shuhuda wa uongo. Tunaomba Bwana utufufue upya, fufua roho ya kila mmoja wetu mahali hapa, atakapotoka mahali hapa awe shuhuda wa kweli katika Kristo Yesu, shuhuda wa kweli kazini kwake, shuhuda wa kweli kwenye biashara yake, shuhuda ya kweli kwa familia yake, shuhuda ya kweli kwa wale anaoishi nao, ili Bwana kuamsha mifupa mikavu, tuione Tanga inafunguliwa, tuione Tanga inabarikiwa, tuione Tanga inapata baraka machoni pa Bwana. Mungu tunakushukuru, kila atakayetoka mahali hapa uzima wa neno lako uende katika maisha yake, na kila mmoja ajue yeye ni shahidi. Anaweza kuombea wagonjwa kule nyumbani, anaweza kuombea wenye matatizo kule nyumbani, anaweza akatamka neno na wewe ukatimiza, kwa sababu wewe ni Mungu uishie na kutawala. Asante kwa ajili ya kwaya, asante kwa ajili ya fundi mitambo, asante kwa ajili ya waimbaji wote walioimba, na asante kwa neno lako. Tunapotoka sasa, Bwana utubariki. Wale watakaobaki na vikao mbalimbali hapa kanisani, naomba uwabarikie. Bwana, tunajiweka mikononi mwako tukijua ya kuwa mifupa hii inaweza kuwa hai. Wewe Mungu unajua, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Amen, amen, amen. Unaweza kumsalimia jirani yako. Asante sana ndugu kutoka Mwanza, tumefurahi sana. Mzee, Bwana akubariki sana na wageni wote. Hebu salimia jirani yako, mwambie huu ni mwaka wa kuwa hai.